Halmashauri ili kushaamua kwamba hapa pahala hawa wavunje, kitu gani kilichostopisha mpaka leo kama kwamba tayari ile sheria bado haijafuatwa na kwamba tayari halmashauri washaamua?
Migogoro ya ardhi imekuwa ni moja ya changamoto kubwa katika maeneo mbalimbali visiwani Zanzibar. Saidi Rashid ni mkazi wa shehia ya Kisauni wilaya Magharibi B, akitoa malalamiko yake mbele ya mkuu wa wilaya kuhusiana na jirani yake kujenga ukuta na kuwazibia sehemu ya kupita, na ikizingatiwa pia eneo alilojenga ukuta huo sio ya kwake.
Nilitoa ushauri huo kwamba wao wasimamishe ukuta wao waanzie pale kwenda huko na huko watapiga moja kwa moja kuja mpaka hapa katika hii sehemu hii hapa. Hiyo sehemu ya kati hapo wasifike huko kwa sababu hii sehemu ya huko ni nyembamba. Halafu tayari hapo patapatikana nafasi baina ya wao, watatia geti lao na hawa huku, na sisi tutapata nafasi ya kupita. Lakini kwa wenzetu ile halikuwezekana. Wakasema hii ni nafasi yetu so yote, kwa maana kama ni nafasi yetu yote sisi tunaitia ukuta, na tukishatia ukuta tunakuachieni hiyo chochoro hapo, mtapata kupita kama mtapitia kwa baro, kama mtapita kwa juu, kwa hali yoyote ambayo mtakaona nyinyi mnaweza kupita hiyo sehemu, mnaweza mkatumia katika kupita.
Aidha, kijana huyo amesema kuwa anashangaa kupinga amri iliyotolewa na manispaa ya Magharibi B iliyomtaka avunje ukuta huo uliozidi katika sehemu hiyo, na hapa anaeleza hali halisi ilivyokuwa.
Halmashauri ili kushaamua kwamba hapa pahala hawa wavunje, kitu gani kilichostopisha mpaka leo kama kwamba tayari ile sheria bado haijafuatwa na kwamba tayari halmashauri washaamua? Ndilo lalamiko letu mpaka tukafikia leo kuja wilayani.
Kwa upande wake, mkuu wa kitengo kinachosimamia ujenzi DCU kutoka manispaa ya Magharibi B Mohamed Fadhil amesema kuwa mwanzoni hayakutoka maamuzi mazuri juu ya ujenzi huo, na amemtaka mmiliki wa ukuta huo pamoja na mlalamikaji kupeleka vielelezo vyao vya umiliki wa maeneo hayo pamoja na kutaka ukuta huo upunguzwe ili wananchi waitumie njia hiyo.
Kwa mara ya kwanza nimekuja hapa, nimeona watu wangu wamekuja, lakini final decision naona hapa kutoka maamuzi mazuri. Kwa hiyo ujio wetu huu sasa, ningelimtaka huyu mlalamikaji na huyu anolalamikiwa tuwaite ili huyu tumpe notice hapa avunje. Na nadhani baada ya kusha kumpa notice huu after 3 days kama hajafanya tuvunje. Kwa sababu ni kweli huwezi kwenda huko nyuma bila kupata nafasi ya kupita. Kunaweza kukatokea maswala ya moto, kunaweza kukatokea matatizo mengi tu huko. Sasa zile huduma za jamii zitakuwa hazipatikani.